Alhamdulillahi alladhi mukawwiru layla lan-nahar tadhkiratan liuli alqulubi wal absar wa tabsiratan dhawi albab wal itbar. Alhamdulillahi alladhi anzala a'zama alkitab huwa alquran alkarim min a'zami almakan huwa lawh almahfuz bi'azami almalak huwa min Jibril fi a'zami ash-shahr hiya shahr Ramadan fi a'zami laylati hiya laylatul qadr fi a'zami albalad hiya Makkah almukarramah fi a'zami alghar hiya gharu alhira'i ala a'zami nabiy huwa Muhammad miskul khitam wa sayyidul anam. Sayyidi ya Rasulullah, ashhadu annaka balaghta risalatan wa adayta al-amana wa nasahta al-umma wa kashafta al-ghumma wa mahawta adh-dhulma wajadta fi lahi haqqa jihadi hatta ataka al-yaqin ya habib Allah. Allahumma fasalli wa sallim wa karim ala hadha nabil karim wa rasul al-azim wa ala alihi wa sahabati wa sallim tasliman kathira ma damat samawati wal ardi ya rabbal alamin. Fa ya hurasat al-aqida wa ya humat al-muslimin a'izza, awwala usikum wa iyaya bitaqwa Allah haythu qala tabaraka wa ta'ala wa laqad wasayna alladhina min qablikum wa iyyakum an taqullah. Wapenzi wa Allah, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jambo la kwanza sina budi kujihusia mimi mwenyewe nafsi yangu juu ya jukumu kubwa la kuendelea kumhofu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kazi ya kutoa hofu ya viumbwa na kuweka hofu ya Allah jala jalaluhu, hii ni kazi kubwa sana ambayo wanadamu tunatakiwa tuifanye, na mitume wote wamekuja kwa sababu ya kazi hiyo. Watukufu wa Islam, vile vile naendeleeni kuhusieni ninyi umati Muhammad juu ya jukumu kubwa la kumuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mara zote ninauliza, kwa nini wanadamu hatumhofu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hali ya kuwa sisi si lolote si chochote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Sisi ni dhalili, watukufu wa Islam. Ni lazima tumweke Mwenyezi Mungu mbele. Tunaposema tunamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, iwe ni kweli kabisa, yakini inatoka moyoni. Nilipokuwa naingia hapa msikitini, nilimsikia shekhe wangu alikuwa anasoma baadhi ya aya, ameanzia pale anaposema araaitum ma tumnun antum takhluqunahu am nahnu alkhaliqun. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ili uweze kumjua Mwenyezi Mungu uzito wake na ukubwa wake, anakukumbusha udhalili uliokuwa nao. Anasema araaitum ma tumnun, hivi niambieni yale manii yanayokutokeni yanachupa kwenda kwenye vizazi vya wake zenu. Antum takhluqunahu, ni ndio mnayoyaumba hayo manii, am nahnu alkhaliqun, ama sisi ndio tunaoumba? Lakini aya hizi asomwa, mtu anabakia kwenye fan, lakini maudhuu hawezi kuishika. Imam aliyokuwa anatusomea hapa Qur'ani alikuwa anatukumbusha kwamba tuendelee kumuogopa Mwenyezi Mungu kwa sababu sisi ni dhalili, tumetokana na maji dhalili ambayo yakikutoka hata wewe huwezi kuweka katika glass ukafanya ni juice ya mchana, huwezi. Wana science duniani wanakubaliana ile ejaculation ya sperms kutoka kwa baba kwenda kwa mama, mna mbegu milioni 4. Mbegu zile zina sink, zinaogelea katika mucus. Mama anatoa maji laini yanayoitwa mucus ili kulainisha mbegu zipenetrate kwenda kurutubisha yai la mama yako. Kulitoa katika uyai, kulipeleka katika zygote, embryo, fertile baby. Wewe na mimi hatuna mchango wa aina yoyote. Alhamdulillah, kama ulizaliwa uko peke yako, ujue kuna mbegu zaidi ya milioni 3,900,000 na uchafu ni dead sperms, na zilizobakia tumboni kwa sababu ni protein zimeendelea kumnawirisha mama yako, lakini nyingi ni dead sperms, na siku ile ile ya kwanza ziko katika tabaka ya mavi. Kwa nini isingekuwa wewe na mimi katika zile mbegu ambazo zilizoingia katika mavi katika choo siku ile mama anaenda kustanji? So you have to find the purpose of your creation, and the purpose of your creation is the worship. Ni lazima utafute kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuchagua katika mbegu zilizokuwa nyingi. Hapo ndiyo hofu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala inapotokea. Lakini kama unaishi tu, unajiona tu, unaishi tu, unakwenda tu, Subhana Malikil Qudus, unakuwa huna tofauti na wanyama. Tena Mungu anasema bal hum adallu, afadhali ya wanyama kuliko hawa binadamu wasiojitambua. Ni lazima tujitambue, lazima tuwe na awareness and the consciousness ya kuweza kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utamtambua Mwenyezi Mungu kwa dalili zake na hoja zake. Watukufu wa Islamu, wapenzi wa Allah, wapenzi wa Mtume Muhammad, leo mada yetu nikasema nichague tuzungumzie Qur'ani kama muongozo wa maisha yetu.
Tumetoka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tukaja katika mwezi wa Shawwal, sasa tunaingia katika mwezi mwingine. Alhamdulillah, tumejifunza mengi yatokanayo na Qur'ani. Watu wa Islamu, wapenzi wa Allah, wapenzi wa Mtume Muhammad, Qur'ani haikuja hapa duniani kwa ajili ya kusomwa. Kuna watu wanafikiri Qur'ani imekuja hapa kwa lengo la kusomwa. Wengine wanafikiria Qur'ani imekuja hapa kwa lengo la kupigia ramli. Wengine wanafikiria Qur'ani imekuja hapa kwa sababu ya kuning'inizwa kwenye majumba yetu. Unaingia nyumba ya Kiislamu, baada ya kusoma sura Yasin asubuhi, ananing'iniza kwenye mlango inaelea. Mwingine ameweka kwenye magari, anaifanyia Qur'ani kama ni ngao ya kumkinga na mabaya. Watukufu wa Islam, wapenzi wa Allah, wapenzi wa Mtume Muhammad, Qur'ani haikuja kwa lengo hilo. Ndugu zanguni, ni lazima kila ibada unayoifanya uchunguze lengo lake ni nini. Kwa mfano kusali sala, Allah anasema inna salata tanha anil fahshai wal munkar wala dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasnaun. Hakika ya sala iliyosaliwa vilivyo inamkinga mtu na maovu na machafu. Maana yake kwamba sala ambazo zinazosaliwa hazijafikia lengo hilo la kukataza na zinaa, uchafu, wizi, ulaghai, roho mbaya, tabia chafu, sala zako maana yake hazijakufikia kwenye lengo lilitarajiwa. Sasa kuna watu wana confuse, wanajua umekuja kusali hapa kwa sababu ya kutafuta thawabu. Hapana, lengo la sala ni kukataze wewe na uchafu na maovu. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar wala dhikrullahi akbar. Subhana Malik al-Qudus. Qur'ani lengo lake Allah Subhanahu wa Ta'ala alituambia katika sura ile sura Bakara aya ya 185. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema baada ya billahi minash shaitani rajim, shahr ramadhana alladhi unzila fihi alqur'ana huda linnas wa bayinat min alhuda wal furqan. Mwezi huu mlioambiwa mfunge ni mwezi wa Ramadhani ambao imeteremshwa katika mwezi huo hii Qur'ani ili iwe nini? Ili iwe mwongozo kwa watu na hoja zilizo za wazi za uongozi na upambanuzi. Kwa hiyo Qur'ani, watukufu wa Islam, lengo lake kuletwa hapa duniani ili iwe mwongozo wa maisha yetu. Miongozo mingine yote duniani, iwe makatiba ya nchi, iwe nini, kila kitu sawa, ni miongozo tunafanya kama Madina Charter, kama mtu aliyofanya Madina Charter, lakini mwongozo sahihi wa maisha yako politically, socially, economically, traditionally, spiritually and morally, mwongozo wako ni Qur'ani. Unapotaka kufanya jambo liangalie Qur'ani, muangalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye yeye ndiyo role model. Uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmil akhir wa dhakara Allah kathira. Mtume Muhammad ndiyo, yani ni Qur'ani inayotembea. Kama alivyoulizwa siku moja Bi Aisha juu ya tabia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema Bi Aisha radhiallahu anha, tabia ya Mtume Muhammad ilikuwa ni Qur'ani. Kwa maana kama unatafuta Qur'ani yenye mwili na roho ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Qur'ani haikuletwa hapa kwa sababu ya kutafutia thawabu. No, lengo kubwa thawabu na nini na nini, haya ni masalia. It is just a bonus, ni kama vile zawadi tu, lakini lengo kubwa Qur'ani maana yake ni mwongozo wa maisha yetu. Una kesi zako, uangalie Qur'ani, kesi za ndoa zako, kesi za mirathi ambazo leo Waislamu wengi wanakwenda kushtakiana katika mahakama za kawaida, mahakama ambayo ni conventional secularism. Lakini sisi tunao mwongozo. Mmefunga ndoa zenu Kiislamu, mnatakiwa mkazitatue Kiislamu. Mmezaliana Kiislamu, Mungu alishaweka mafungu jinsi gani ya kurithishana Kiislamu. Tena hakuna dini duniani ambayo yenye system ya mirathi duniani. Vitabu vyote angalia, hakuna isipokuwa ni Qur'ani. Qur'ani ndio inaeleza vizuri. Akiwepo baba marehemu, kuna watu aina tano huwezi kuwatoa katika mirathi ya Kiislamu: baba marehemu, mama wa marehemu, mke wa marehemu, mume wa marehemu na mtoto wa marehemu. Kaangalia katika vitabu vingine, imefikia mahala watu wanarithisha mbwa. Yaani mtu hana cha kufanya, mali zake zote za viwanda atakuwa anakula, analishwa mbwa. Hawana mwongozo. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Islam, Qur'an imekuja ni mwongozo wa maisha yetu. Ndugu zangu watukufu wa Islam, Wapenzi wa Allah, wapenzi wa Mtume Muhammad, Allah Subhanahu wa Ta'ala alipoiumba hii dunia na vyote vilivyomo, kisha kamuumba mwanadamu. Yaani sisi wanadamu umbile letu ni la mwisho. Yaani wewe na sisimizi hapa duniani, sisimizi anakushinda umri. Yaani leo umbile la sisimizi, samaki, miti, maharage, chungwa, ndimu, limao, yani vitu vyote hivi viliumbwa kwanza, wewe umekuja mwisho. Ndio Mungu akasema hal ata ala linsanu hinu min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura, kwamba zimepita zama nyingi sana mwanadamu hakuwa ni chochote. Allah Subhanahu wa Ta'ala alipomleta mwanadamu akasema inni ja'il fil ardi khalifa, mimi nitajalia katika dunia hii mtawala kwa niaba ya Mwenyezi Mungu. Yani khalifa katika Islamic concept ni mtawala kwa niaba ya Mwenyezi Mungu, sio khalifa ni mvaa vilemba vingi au wale wanaodhikiri sana. Hapana, sio khalifa katika Uislamu ni yule ambaye atakayeishi hapa chini ya taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu watukufu wa Islam, wapenzi wa Allah, wapenzi wa Mtume Muhammad, alipomleta mwanadamu Mwenyezi Mungu hakumwacha patupu, bali alimletea mwongozo katika sura ya pili, Sura Bakara aya 38. Mwenyezi Mungu hakumwacha mwanadamu akae hovyo hovyo, akasema falamma, walipofanya makosa Adam na Hawa, Allah aliwatoa katika ile pepo, akawaambia faqulna hibitu minha jami'an fa imma yatiyannakum minni hudan faman tabi'a hudaya fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Akawaambia, tukasema shukeni humo nyote, na kama ukikufikieni mwongozo utokao kwangu, basi watakaofuata mwongozo wangu hao huo haitakuwa hofu juu yao wala hawatahuzunika. Kwa nini Mwenyezi Mungu amesema hamtakuwa na hofu? Kwa sababu hamtakuwa na maisha ya tabu, yani majanga yanayowakuta hayatakuwepo. Maanake kuna majanga mengine sio kadari ya Allah. Unajua, katika mlango wa kadari watu wengi wanafikiria kwamba kila kitu kinachompata mwanadamu ni Mungu kamkadiria. Yaani unaenda kuzini alafu unapata ukimwi alafu useme Mungu kamkadiria. Unaenda kuiba, unaenda kulewa alafu wenzako wanakuibia pesa na wanakukatakata mapanga usiku useme Mungu ndio kakukadiria. Hapana. Katika mlango wa kadari kuna eneo ambalo tumepewa khiari na kuna eneo ambalo sisi tumenyimwa khiari. Kwa hiyo ndio ikaja imma shakiran wa imma kafura hapo. Kwa hiyo sasa ni lazima ujue mlango gani wa kadari unacheza nao. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomleta mwanadamu hakumwacha katika vacuum, bali akamletea mwongozo ambao atakaofuata. Akamwambia watakaofuata mwongozo watakuwa hawana maisha ya hofu hapa duniani, kwa sababu watakuwa na uchumi mzuri wa Kiislamu, watakuwa kama ni zaka watatoa, kama ni sadaka wakfu watafanya, uchumi wa Kiislamu utapanda. Sio kama hivi tulivyo. Hivi tulivyo, umaskini tuliokuwa nao sio mpango wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio mpango wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anapenda sisi tuishi maisha mazuri. Mipango yetu mibovu ya kutokuelewa Uislamu na hasa uchumi wa Kiislamu ndio imetufikisha hapa. Kwa hivyo watakuwa hawana hofu wala hum yahzanun, hata akhera hamtahuzunika. Kwa nini? Kama utakuwa umeacha nyumba mbili, kule akhera ukapewa nyumba 100, utahuzunika nini? Kama ulikuwa na mke mmoja, tunaambiwa maskini katika mafumu ya hadithi, maskini wa peponi atakuwa na mahurulaini 70. Sasa wewe ulikuwa na kamke kako kamoja, umepata wanawake 70, utahuzunika kwa mke mmoja? Na huenda yule naye anaweza kaja kaungana na wale washanahuna inshaa, akaingia katika kundi la wake zako. Subhana Malikil Qudus. Kwa hiyo tunazungumza kwamba Allah alipoiumba dunia aliuleta na muongozo, kama ambavyo hata vidonge ukienda kuvinunua dukani vina katalogi. Ukinunua television ina katalogi, ukinunua TV ina katalogi, ukinunua chochote unachokinunua kina muongozo wake. Kwa nini? Ili usipotee. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mjuzi wa kila kitu, muumba wa mbingu na ardhi na vyote vilivyomo, akaleta katalogi, akaleta vitabu, Zaburi, Taurat, Injil na Qurani, which is the last revelation, which there is no contradiction, there is no volumes, there is no According to inside the book, there is no Old Testimony or New Testimony. So you should believe it without doubt. Ni lazima tukiamini kitabu hiki ndio the last revelation. Na nataka nikuhakikishieni kwa kuwa kitabu cha Qur'ani ndio kitabu cha mwisho, na kwa kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio mtume wa mwisho, maana yake ni kwamba kiyama sasa kimeshafika. Yaani msikitafute, kimeshakaribia kufika. Hakuna mtume mwingine na hakuna kitabu kingine kinachosubiriwa sasa hivi ni Allah kukusanya kusanya dunia yake. Kwa hiyo ukae mkao wa kuondoka, mtukufu wa Islam, usikae mkao kana kwamba umefika kama mtume alivyozungumza. Tukae mkao kama yule msafiri alokaa chini ya kivuli huku akisubiria jua liumbe kidogo aweze kuendelea na safari yake. Watukufu wa Islam, wapenzi wa Allah, wapenzi wa Mtume Muhammad. Kwa hivyo tunasema kwamba Qur'ani ni mwongozo. Na katika sehemu nyingine katika sura Isra, Mwenyezi Mungu akisisitiza mwongozo anasema waman arada an dhikri fa inna lahu maishatan danka, atakayefanya upuuzi akaifanyia mchezo akaitenga, yani asifuate Qur'ani. Waman arada an dhikri, atakayejitenga mbali na ukumbusho wangu hii Qur'ani, fa inna lahu maishatan danka, wanakupata maisha ya dhiki sana. Kwa hiyo ina maana dhiki tulizokuwa nazo ni kwa sababu tumeitenga Qur'an. Subhana Malik al-Qudus. Si hivyo tu, Mwenyezi Mungu akasema wanahshuruhu yawma al-qiyamati ama, tutamfufua siku ya kiyama hali ya kuwa ni kipofu. Kisha atasema qala rabbi lima hashartani ama, Mola wangu mbona leo umenifufua hali ya kuwa mimi ni kipofu? Halafu atajibiwa kwa wasila wa malaika, qala kadhalika atatka ayatuka fanasitaha ayatuna fanasita wa kadhalika al-yawma tunsa. Hivyo hivyo ndivyo zilivyokujia hoja zetu za wazi za Qur'ani, wewe ukazifanyia upuzi na leo utafanywa upuzi. Kwa ndugu zangu na tukufu Islam, wapenzi wa Allah, wapenzi wa Mtume Muhammad, Qur'an imekuja hapa ndiyo muongozo wa maisha yetu. Tukiwa tuna matatizo ya aina yote, turudi katika Qur'ani, turudi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maisha yetu yote yatafunguka. Sababu ni sababu zipi sasa zinazoonyesha kwamba Qur'ani ni mwongozo sahihi wa maisha yetu? Kwa nini Qur'ani ni mwongozo sahihi wa maisha yetu? Kwanza, Qur'ani yote ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo ni mwongozo wa uhakika. Na ukitaka kujua, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilu min aziz hakim. Hauji mchakato wa uongo nyuma, katikati au mbele, yani huwezi kuongeza chochote. Qur'ani imelindwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama anavyozungumza Mwenyezi Mungu, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhin, hakika sisi ndio tumeshusha hii Qur'ani na sisi ndio tutakaoihifadhi na kuilinda. Kwa hiyo tofauti kati ya Qur'ani na vitabu vingine vya Allah Subhanahu wa Ta'ala inaweza kukujulisha kwamba kwa nini Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kwanza, tofauti ya kwanza, unaangalia neno la asili ya Qur'ani limebakia vile vile kama lilivyoteremka kutoka mbinguni kuja mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani iko vile vile, lakini vile vile lugha ya asili imebakia vile vile, lakini vitabu vingine hata lugha ishapotea. Na ndiyo maana unaona Kiarabu duniani kinakuwa sasa ni lugha kubwa sasa hivi. Alhamdulillah rabbil alamin. Mpaka serikali yetu ya Tanzania chini ya mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, Allah subhanahu wa ta'ala muhifadhi na wasaidizi wake wote, leo wamepitisha Kiarabu kiwe miongoni mwa masomo ndani ya masomo ya Tanzania katika shule za sekondari na sehemu mpaka vyuo vikuu. Zimekuwa mpaka takhasus, yani combination. Alhamdulillah rabbil alamin. Si hivyo tu, mpaka Islamic knowledge. Baada ya kuona Watanzania hawana maadili, serikali sikivu ya mama yetu ikasema ni lazima Islamic knowledge ipangiwe takhasus, yani combination. Kwa hiyo walimu waliosoma Arabic, walimu waliosoma Islamic knowledge na wakafanya methodology wataajiriwa na wanakula mshahara waliokuwa tayari wako katika serikali kwa sababu ya kufundisha tu Islamic knowledge. Alhamdulillah rabbil alamin. Mwenyezi Mungu amhifadhi na amuimarishe. Lakini vile vile Qur'ani imebakia katika lugha yake asili kama tulivyozungumza, lakini Qur'ani ni hai na inakuwa kwa sababu lugha yake inaendelea kukua. Lakini Qur'ani imeletwa kwa ajili ya watu wote. Vitabu vya zamani vilikuwa vinakuja kwa watu mbalimbali baadhi, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ameihifadhi Qur'ani kama tulivyozungumza. Lakini jambo la pili, la tatu ambalo naweza kukujulisha kwa nini Qur'ani ni kitabu sahihi cha Mwenyezi Mungu ni ujumbe wa Qur'ani umeelekezwa kwa kwa walimwengu wote. Kwa hiyo mtu atakayechukua concept katika Qur'ani, hata kama ni kafiri, anaweza kuwa na maisha mazuri kuliko wewe unayejiita muumini. Qur'an anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, huda linnas, imekuja kwa watu wote, sio kwa waumini tu, hapana, wala sio kwa Waislamu. Ni huda linnas, ni muongozo wa watu. Kwa hiyo atakayeshika concept za Qur'ani akazitia katika maisha yake, atatononoka, ataongokewa. Lingine inayoweza kukujulisha kwamba Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu ni kushindwa kwa mwanadamu. Kushindwa kwa mwanadamu alipotakiwa alete angalau sura moja. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaka tulete msahafu mzima, tukashindwa. Katika Qur'ani sura ya 17 aya 88, Allah ametutaka tulete Qur'ani nzima, tumeshindwa. Qul law ijtama'at al-jinnu wal-ins قل لئن اجتمعت الإنس والجن على آيات بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. Hii aya inatutaka wote tukae pamoja tulete kitabu, tumeshindwa. Lakini akatoa tahafifu sura 10. Akasema katika sura ile ya 11 aya 13, Allah akatutaka sura 10, wanadamu wote duniani wameshindwa. Akapunguza takhafifu sura moja tu, na kuna sura zingine ni fupi sana, watukufu wa Islam. Katika sura ya pili aya 23 Allah ametutaka tutoe sura moja tu. Wa in kuntum fi raibi mimma nazalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithlihi wad'u shuhada'akum min duni llahi in kuntum sadiqin. Na mahala mengine akasema fa in lam tafalu wa lan tafalu fattaqun nara allati waquduha an-nas wal hijarati uiddat lil kafirin. Watukufu wa Islamu, wapenzi wa Allah, wapenzi wa Mtume Muhammad, Qur'ani ndio kitabu sahihi ambacho tunatakiwa kukifuata. Qur'ani ni kitabu pekee kinachoelezea utatuzi wa changamoto zote za duniani, zikiwa ni changamoto za zinaa, masuala ya kuuana, matatizo yote ya dunia yanatatuliwa na Qur'ani. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa jami'il muslimina wal muslimat innahu laghafurur rahim. Ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Muombeni Mwenyezi Mungu hali ya kuwa mna yaqini 100% mnakwenda kujibiwa. Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira ya rabbal alamin. Watukufu Waislamu, wapenzi wa Allah, wapenzi wa Mtume Muhammad, ukweli ni kwamba kama tunavyozungumza kwamba Qur'ani ni kitabu kimoja ambacho kimezungumza field zote. Ukizungumza masuala ya uchumi ni kitabu hicho, yani kitabu cha maajabu duniani. Vitabu vyote vya kibinadamu vinaanza kwa introduction na kuwaomba watu kama kuna makosa mtusamehe, kama kuna kukosoa mkosoe. Sasa Qur'ani inaanza dhalika alkitabu la raiba fihi, hiki kitabu hakina chembe ya shaka ndani yake. Hakuna kitabu duniani unaweza kuandika namna hiyo, ni makosa makubwa sana. Lakini Qur'ani tu peke yake duniani ndio inaanza na maneno makali kama hayo. There is no doubt inside the book, so you should believe it without doubt. Unajua chembe ya shaka, hata Mtume akasema mtu yoyote atakayekuwa na chembe ya shaka katika kifua chake hatonusa hata harufu ya pepo. Watukufu wa Islamu, wapenzi wa Allah, wapenzi wa Mtume Muhammad, Qur'ani imezungumzia masuala ya physics, Qur'ani imezungumzia masuala ya geology, embryology, biology, masuala ya solar system. Kila unachokijua field zote Qur'ani imezungumza. Subhana Malikil Qudus. Wana sayansi kazi wanayofanya sasa hivi ni kugundua, wakigundua wanakuta Qur'ani ishazungumza katika dark age, katika ancients, katika wakati ambapo hapakuwa na maendeleo ya sayansi na technology. Subhana Malikil Qudus. Mtume alijuaje? Bila shaka alifundishwa na mwenyewe ambaye ni mjuzi wa wajuzi, ambaye ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala. Quran, the last revelation, imezungumzia masuala ya geography, Masuala ya biology, chemistry, physics, na aya zipo ndugu zangu. Hakuna kitabu cha namna hiyo. Physics itakuwa ni physics peke yake, masuala ya uchumi itakuwa peke yake, lakini Qur'ani haiko hivyo. Ni kitabu ambacho sisi tunatakiwa twende kifua mbele, kwa kuwa hatuna kitabu, yani kwa kuwa na kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake duniani. Alhamdulillah, inayosoma hapa ndio inayosoma China, Canada, Uingereza, Marekani, dunia nzima, the same same aya. Lakini leo kuna baadhi ya vitabu vina contradiction, kuna demarcation. Wallahi tafuteni mtaona. Lakini alhamdulillah sisi katiba yetu ni moja. Alhamdulillah wamekwenda mbali sana watu katika kutaka kuidhalilisha Qur'an. Kuna waziri mkuu mmoja wa Uingereza akiitwa Dr. Gladstone, katika kikao cha kutaka kuhilikisha Uislamu miaka ya 1990, miaka 1930 na kidogo, walikaa kikao wakasema, so long as Muslims cling to this book we will never rule them. Madam tukiwaachilia Waislamu hawa waendelee kushikamana na kitabu chao na suna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatutoweza kuwatawala. Akasema ili tupate kuwatawala tuwanyang'anye vitu viwili vya kwao na tuwape vya kwetu viwili. Tuwanyang'anye sheria zao ambayo ndio Qur'ani, halafu tuwape sheria zetu. Tuwanyang'anye utamaduni wetu, halafu tuwape utamaduni wao. Na hii ndio kazi inaendelea kufanyika duniani. Muislamu kanyoa nywele zote, kaacha kiduku hapa katikati, kazivuta. Muislamu anaona fahari kuvaa fulana za kubeti. Tuwanyang'anye sheria zao, tuwape sheria zetu. Yaani mtu anasali swala tano lakini anatangaza pombe. Mtu anasali swala tano lakini anatangaza kamari. Yuko comfortable, tena comfortable zone, na wala hana wasiwasi. Waislamu wangapi wanakaa na vimada? Na baada ya mwezi wa Ramadhani kumalizika, mwezi wa Ramadhani ukija wanapeana talaka za muda mfupi, na Ramadhani ikimalizika wanaendelea. Ema nasogea kidogo, Ramadhani kishaingia, ikimalizika tutaendelea. Mna correspond matatizo. Na ndio maana watu hawaathiriki na Ramadhani, kwa sababu miongoni mwa kutokubalika mwezi wa Ramadhani ni kucorrespond matatizo yako. Watu wa Islamu, wapenzi wa Allah, wapenzi wa Mtume Muhammad, ni mengi ya kuzungumza, lakini Papa Benedict wa 16 katika speech yake aliyoitoa pale Uturuki mwaka 2009 alizungumza kwamba dunia nzima sasa hivi ni bora ifuate uchumi wa Kiislamu. Kwa hiyo utaona dunia nzima sasa hivi Islamic window, Islamic window. Na baada ya miaka 100 kuna mtu mmoja anaitwa Sir Bernard Shaw ambaye ni mwanahistoria na mwanafalsafa mkubwa wa Uingereza, anasema baada ya miaka 100 Uislamu utatawala dunia. Na haya ndio yanayotokea. Fattaqullaha ya ulil albab. Qala Allah ta'ala, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum islama dina. Kunu ibadallahi muslimina haqqan wa tamassaku bi ta'limi shari'ati muhammadiyya baina an-nami takunu min al-faizin. Qadimu amala salihat qabla mamat. Wadhkuru Allaha kathiran la'allakum tuflihun. Wakthiru min al-istighfari wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Inna Allaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala habibika al-Mustafa khatam an-nabiyyin wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa sallim tasliman kathira ya rabbil alamin. Allahumma warda an al-khulafa al-arba'ati al-kiram al-humat al-islam al-khalifa Abi Bakr as-Siddiq wa amir al-mu'minin Umar bin Khattab wa sayyidina Uthman bin Affan الكتاب وفسم شرك مغارب سيدنا علي بن أبي طالب باب العلوم والحكم والآداب رضي الله عنهم وعن بقية أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. Kabla ya dua nikukumbusheni, leo ni siku ya Ijumaa, kumswalia mtume kwa wingi sana sana kabisa. Ukimswalia mtume mara moja unapata mambo 40. Jambo la kwanza unapata mambo 40, unasamehewa madhambi 10, jambo la kwanza. Lakini unapandishwa daraja 10. Sivyo tu, unarehemewa mara 10. Kwa hiyo utakuta yani kwa kumswalia mtume tu mambo ni mengi, na mara 10 ukimswalia unaandikwa katika watakaoombewa na Mtume Muhammad siku ambapo hapatakuwa na uombezi isipokuwa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kabla ya mwisho, watu wa Africa TV, Africa TV television ya Kiislamu wanawaalika sana mkasome katika college ya Kiislamu ambayo inafundisha, ambayo ni college wameanzisha hapa Tanzania. Hawa inflation yao iko Saudi Arabia. Wameanzisha chuo kikubwa cha sheria za Kiislamu na mambo mengine mengi tu mpaka uchumi wa Kiislamu. Kwa hiyo mkasome ndugu zangu na watukufu Islam ili tuweze kupata manufaa yetu. Allahumma rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma rabbana ighfir lana wal walidina wa jami'il muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka samiu du'a ya rabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka imanan kamila wa rizqan wasi'a wa qalban khashi'a wa ilman nafi'a wa dinan hafiza wa lisanan dhakira wa tawbatan nasuha qabla al-maut wa kalimatan shahadatan inda sakarat al-maut wa kalimatan shahadatan inda sakarat al-maut wa kalimatan shahadatan inda sakarat al-maut ya rabbil alamin. La hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallam wa aqimi salat inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.